Naam, karibu. Wakati mashambulizi ya pande zote mbili yakizidi kuongezeka, Israel na Hezbollah. Hezbollah yazindua kombora la balistiki huko Tel Aviv kwa mara ya kwanza tangu tumeanza kushuhudia watu hawa wakishambuliana. Hezbollah imerusha kombora la balistiki huko Tel Aviv kwa mara ya kwanza na kufyatua ving'ora mjini humo na kwingineko, ikiwa ni pamoja na Netanya. Kundi la upinzani la Lebanon linasema. Mfumo wa makombora wa kuzuia balistiki wa Israel wa Alo ulizinduliwa mjini Tel Aviv mapema Jumatano na kuwapeleka wakazi katika mji huo kwenye makazi. Katika kuunga mkono watu wetu thabiti wa Palestina katika ukanda wa Gaza, katika kuunga mkono upinzani wake wa kijasiri na kwa heshima, na katika kulinda Lebanon na watu wake. Mukawama wa Kiislamu ulirusha kombora la balistiki la Katel 1 siku ya Jumatano saa 12:30 asubuhi ikilenga makao makuu ya Mossad katika viunga vya Tel Aviv, Hezbollah ilisema katika taarifa. Mossad ni moja kati ya vitengo muhimu katika jeshi la Israel, yaani kitengo cha kijasusi. Makao makuu haya yanahusika na mauaji ya viongozi na ulipuaji wa paja na vifaa vya redio, iliongeza. Hezbollah na Israel zimekuwa zikirushiana risasi mbaya tangu mapema mwezi Oktoba mwaka jana, muda mfupi tu baada ya utawala huo ghasibu kuanzisha vita vya mauaji halaiki dhidi ya ukanda wa Gaza kufuatia operation ya kushtukiza ya Hamas. Hapo awali, Hezbollah ililenga kambi ya kijeshi ya Ilania ya Israel katika upande wa kaskazini na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na makombora ya Fadi-1. Kambi hiyo inaripotiwa kuwa na uhusiano na idara ya 146 ya wanajeshi wa Israel ambayo ni sehemu ya kamandi ya kaskazini. Kundi hilo lilitangaza katika taarifa fupi kwamba operesheni hiyo ilifanywa kwa ajili ya kulinda Lebanon na watu wake. Hezbollah pia ilisema ililenga kambi ya kijeshi karibu na Safadi mara mbili kwa salvosi ya roketi. Kundi hilo lilisema kuwa lililenga kambi ya bado karibu na Safadi, makao makuu ya kamandi ya kaskazini ya jeshi la Israel yenye jumla ya makombora 90 katika ulinzi wa Lebanon na watu wake. Hezbollah ilisema katika taarifa tofauti kwamba ilifyatua kikosi cha ndege zisizokuwa na rubani kwenye makao makuu ya kikosi maalum cha wanamaji cha jeshi la Israel kwenye kambi ya Aliti. Kundi hilo lilisema shambulio hilo kwenye kambi la Aliti kusini mwa mji mkuu wa bandari wa Haifa lililenga maeneo ya maafisa na wanajeshi wa Israel na kupata mapigo ya moja kwa moja. Harakati ya mukawama ya Lebanon imeapa kuendeleza mashambulizi yake ya kulipiza kisasi maadamu utawala wa Israel unaendelea na vita vyake vya Gaza ambavyo hadi sasa vimewaua Wapalestina wasiopungua 41,467, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Maafisa wa Hezbollah wamekuwa wakisema mara kwa mara kuwa hawataki vita na Israel, huku akisisitiza kuwa wamejiandaa iwapo vitatokea. Vita viwili vya Israel vilivyoanzishwa dhidi ya Lebanon mwaka 2000 na mwaka 2006 vilikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Hezbollah na kusababisha kurudi nyuma kwa utawala huo katika migogoro yote miwili. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi kwa chochote kile ambacho nakisikia, unaweza ukashare na sisi maoni yako, lakini na kuhimiza zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.